Naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Nazareth Upete, tupige na story pasina shaka yoyote. Umefurahi wakati anayatangaza mabao matatu kwenye dakika 90 kati ya Simba Sports Club dhidi ya mgeni wake Tanzania Prison. Upete, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Goli la pili la Tanzania Prison ulitangaza kwa namna gani?
Ilikuwa ni dramatic kwa sababu sikutaraji kwenye wakati kama ule. And absolute ule mpira wa Mbangula na receive, ndio ile Mbangula unamwona na receive anageuka. Anamfinya Inonga, anamfinya Kennedy Juma, anampiga Tobo Aishi. Fantastic. Unbelievable.
Mashabiki wengi wanalia na kiwango cha Manula. Kwako unakizungumziaje?
Nafikiri kwenye goli la kwanza naweza nikasema yes, ana deserve kubeba mzigo, lakini kwenye goli la pili alipotambukwa beki, yani kazi imewashinda watu 10, wewe utaweza peke yako mmoja. Ndio maana kipa akisave watu tunamsifia, akifungwa tunasema ni kawaida ya mchezo. Goli la kwanza yeye mpira Mbangula, nafikiri hata Mbangula mwenyewe hakutaraji kama atafunga. Kama ukizungumza na Mbangula out of the mic, anaweza akakwambia hivyo. Nilikuwa pale jukwani, bahati nzuri nilikuwa nimekaa na wachezaji wa Prison. Baada ya Mbangula kudribble tu ule mpira, wachezaji wote wa Prison wakasema aya, nilikuwa na Jumanne Alfadhili na wenzie pale. Yaani walishajua kwamba huu mpira anaupoteza kwa sababu amedribble parefu. Sasa mtu ana dribble hatua 4 mbele, kipa umesimama kwenye goli. Was a mistake, roughly mistake.
Unadhani Prison walikuwa bora katika eneo gani mpaka wazidi Simba?
Transition tu. Mkipoteza mpira mnarudi kumark kwa wakati, mkichukua mpira wapinzani wenu wakipoteza mnakimbia kwa haraka kwenda kwenye eneo la mwisho. Na ndio maana unaweza kaona goli la kwanza limefungwa kwenye delaying. Kuna mpira mmoja ambao Manula aliusave wa Mbangula vile vile. Aliupiga kwa mguu wa kushoto, Manula kaipangusa ikawa kona. Ni pasi ya kwanza imepigwa na goalkeeper, ulivodunda akapiga moja kwa moja. Mpira wa pili umepigwa vile vile mrefu, ukadunda, jamaa akakimbia akadribble akaenda akafunga goli. Goli la tatu, mpira mrefu unapigwa, Mbangula anakimbia nyuma ya watu, anaenda kuwavuruga, anaenda kufunga. Absolute. Nafikiri ni hilo kwenye transition. Tumepoteza mpira, tunafanya nini? Tumereceive mpira, tunakimbiaje? Tunaenda wangapi, tunazuia wangapi? Wale wako na mpira, sisi tumejiorganize vipi kwenye eneo letu? Sisi tupo wangapi? Nani yupo kwenye eneo gani? Sababu ukiangalia goli la kwanza, huoni defender yote ambaye alifanya tight marking. Unaona wote walikuwa kwenye sole marking, ama walikuwa wanamtazama mtu, ngoja tuone atafanya nini. Wakati wewe unafikiria tuone atafanya nini, Mbangula alikuwa anaelekea golini. Fantastic.
Macho yako yaliona kama alivyoona kwa mwamuzi kuhusiana na goli la Fabrice Luamba Ngoma ambalo lilikataliwa ikasemekana ni offside?
Katika vitu ambavyo huwa sipo interested kuvizungumzia, mimi naona mara moja kama mwamuzi. Nafikiri pengine tukipata preview naweza nikalizungumzia, lakini kwa kile nilichokiona mara moja bado ni si rahisi mimi kuweza kungamua. Lakini mwamuzi kwa sababu alikuwa jirani pale na ndo kazi yake. Mimi kazi yangu ilikuwa kupiga mdomo. Yeye kazi yake ni kuangalia hizo mambo. Ana wasaidizi wake, wameshauriana, wameona ilikuwa ni offside. Sije.
Lakini wewe ulishatangazia wana Simba huko kwamba chuma huko.
Hamna. Kwa sababu alikuwa na dribble kibu na movement haikuwa sharp sana kiasi ambacho unaweza ukaipredict. Ilikuwa slow na ilikuwa inaonekana kama inaenda kufa. So lakini ndio hivyo.
Upete, unadhani mabao 6 waliyopata Simba kwenye mchezo wa Champions League imechangia kwa namna moja nyingine kupoteza mchezo wa leo?
Hapana. Simba amekuwa na wakati mgumu kwenye msimu huu hata kabla ya kucheza Champions League. Nafikiri ni kuelekea tu, nilishawahi kushauri kitu kwamba wangetumia dirisha dogo kuijenga timu, ifanye makosa, ifanye vibaya, lakini wajiandae kwa ajili ya msimu ujao. Unfortunately mambo hayaonekani kwenda uzuri sana kwa sababu wachezaji wengi ni wale wale. Nafikiri wanaweza katumia dirisha lijalo kwa ajili ya kujenga timu mpya.
Viwango vya wachezaji walioingia kwa maana Fred na Jobe wameshindwa kuvaa viatu vya Baleke na General.
Kwa Fredi haihitaji uwe mshabiki wa Simba ndio ugundue kwamba ana madhaifu. Nafikiri leo ndio mchezaji wa kwanza kuidemoralize Simba. Kama unazungumza kwa maana ya pale mbele. Amepata nafasi nyingi, ametengenezewa nafasi nyingi, lakini hakufunga. Definitely hakuna excuse kwenye hilo. Nafikiri alikuwa na makosa mengi.
Kwa kiwango hiki cha Simba na ukitizama Champions League ambao makundi yanatoka kesho kutwa, huenda Simba akakutana na timu yako pendwa National Ahly. Unalionaje jicho lako?
Simba aliyeitwa mbovu alicheza na Ahly na akamtoa jasho. Kwa hiyo mpira unadunda na mpira lolote linaweza kutoka. Champions League sio ligi kuu. Kule unakutana na watu wanacheza spaces.
Ukicheza vizuri na ile ni knockout, in and out, upo nje ama upo ndani. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini bado naamini kwenye game to game approach inaweza ikawa ni bora, kwa sababu it's all about unataka kufanya nini kwenye mchezo husika. Yeah.
Unawapa Yanga asilimia ngapi kubeba ubingwa? Kwa huu mwenendo wa Simba.
Ndugu yangu, hiyo sasa sheria hiyo.
Basi asilimia kwa mwenendo wa Simba ambaye ndio mpinzani wake.
Ni bingwa mtetezi, lakini pia na consistency nampa 60%.
Tugusie kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube ambaye ameliamsha popo. Anahitaji kuondoka. Kesi yake inafanana na Zanzibar Finest Faisal. The same inafanana. Unalizungumziaje sakata kama hili hususan kwenye vilabu vyetu?
Kama ulisema Faisal ana haki ya kuondoka, sasa hivi unapaswa kusema pia Dube ana haki ya kuondoka. Kama ulisema Faisal alikosea, una haki ya kusema Dube pia kakosea, kwa sababu hakuwa na just, yani huwezi ukaondoka tu sehemu eti kwa sababu huna furaha muda huo, msimu unaendelea, wewe ukasema tu sina furaha nataka kuondoka. Si level ya mpira huo, lakini kwa sababu kila mtu aliona namna yake alivyointerpret la Faisal, basi ndo the same ambavyo unapaswa kuliinterpret la Dube.
Unadhani nini vilabu vyetu vizingatie sana kwenye mikataba na hao wachezaji?
Kwa bana tu kimikataba, unambana kwenye release contract, release clause, kama ukambana effective, unaona Dube hiyo dola 300,000, sivyo? Kama angekuwa na dau la milioni 100 sijui sasa hivi kama asingekuwa amesharudisha. Kwa hiyo ni swala la kuwabana kimikataba.
Shukrani.
Ukiwabana kimikataba itakuwa ni rahisi. Uwezo ukakuta mchezaji wa Ahli anasema sina furaha nataka kuondoka. Eti Imam Ashur leo aseme nataka tu kuondoka. Hussein El Shahat aseme nataka tu kuondoka sina furaha. Hamna, haiwezi kuja kutokea kitu kama hicho. Kama anataka kuondoka na lazima afuate procedures za msingi, lakini mchezaji aweze kukaa nyumbani, ameshatuma barua afa akabaki nyumbani. Haiwezekani.
Shukrani.
Shukrani.